Karibu bwana single boy wetu wa leo. Simama hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Yeah.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Majina naitwa Pasco Emmanuel, alimaarufu kama Pando Official.
Okay.
Yeah. Nimetokea Tandale.
Okay.
Na kazi yangu mi mfanya biashara, lakini pia upande wa tanisia najihusisha na uimbaji.
Mbali na ishu zako unazozifanya, kitu gani ambacho huwa unafanya ukiwa nyumbani?
Nikiwa nyumbani mara nyingi huwa napenda kufanya mazoezi ya uimbaji.
Tu.
Yes.
Okay. Na ni mwanamke wa aina gani ambaye unatamani kuwa naye ama umemuona hapa leo? Unatamani bwana huyu akiwa hivi na vile ama akiongezeka kitu kidogo tu mimi nitakuwa naye.
Mwanamke ambaye ningependa niwe naye kwenye maisha yangu, kitu cha kwanza kabisa nazingatia awe mpambanaji.
Yes. Yeah.
Ndio kitu cha kwanza.
Mwanamke mpambanaji, alafu
Alafu kitu cha pili, awe mtu ambaye nitakaa, nitazungumza naye, nitashirikiana naye kwa moja, moja, mbili, tatu. Yaani mimi nikitoa cha kwangu na yeye atoe cha kwake.
okay, tuanze na mtu ambaye kapasua puto kwa sababu anayepasua puto huwa hajakuelewa, yani ndio inatafsirika hivyo. Na mtu ambaye amehold puto ina maana akakuelewa.
Yeah.
Tuanze kule, naomba unifuate. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Maridhia ama Pinki na natokea Tanga na miaka 25.
Okay.
Yeah.
Kwa nini umepasua puto?
Nimependa tu kupasua kwa sababu nimeona sio type yangu.
Sio type yako. Why?
Ni kwamba vitu anavyopenda yeye huenda mimi sivipendi. Umeona? Alafu kitu kingine ni kwamba yeye amezidi sana miaka.
Kakuzidi sana. We muogope Mungu.
Ndiyo, miaka 4 juu. Hata at least miaka 25, 29.
Kwani wewe umesema una miaka mingapi? Alafu yeye mitatu tu.
Mitatu.
25, 20 au wanne, si ndio? Sawa, tunagawanya hapo.
Sawa basi miaka isiwe issue. Mimi nataka mrembo, mimi si mrembo.
Sawa. Una uhakika gani? Eti huyu sio mrembo?
Ni mzuri sana.
Na yeye ni type yako, si type yako?
Sio type yangu.
Okay, sitaki tena kuzungumza hapa, turudi hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Age na sehemu unayotoka?
Natokea Goms na miaka 20.
Kwani bado unaputa?
Bado nina puto. Kozi nimemwelewa, alafu kitu kingine nimefurahi hapo ambapo yani amenizidi miaka kidogo.
Kwa hiyo umemwelewa na umefurahishwa na kuzidiwa na miaka yake.
Yeah, na hivyo the way alivyojielezea nini kuhusu kupambana hivyo yani.
Kwa hiyo na wewe uko katika msemo wake aliosema yeye akienda kutafuta na utafuta utamu wake mezani.
Yeah.
Uko radhi kabisa na hilo?
Hiyo sahihi.
Kwani jukumu la mwanaume si ni atafute aje alete mezani?
Sawa, ni jukumu lake, lakini kuna wakati anaelemewa. Kwa hiyo
Lakini yeye nilivyomsikia, nilikusikia vizuri, si katika baadhi ya siku.
ni sawa kwa sababu ukisema baadhi ya siku mimi tayari mimi nikaa tu nyumbani, si ndio? Yeye anafanya kazi. Siku kakwama, mimi sina kazi yoyote. Sitoweza kufanya chochote kwa sababu sina pesa.
Kwa uko tayari kujitolea kwake kwa kila kitu.
Yeah.
Umependa kweli. Do you have any comment?
Kuna kigezo kimoja hakijatimia.
Kipi hicho?
Sijampenda.
Kwani hujampenda?
Ni mzuri lakini sijampenda tu. Mashallah, mtoto umejaliwa uko vizuri lakini moyo wangu haujakupenda.
Kwa hilo sahihi pia, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kwanza kupenda ujue ni moyo wa mtu. Maana hapa sasa tukiforce tunatengeneza kitu kingine.
Are you okay?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Okay. Tumove hapa.
Mambo, jina lako, sehemu unayotoka na umri wako?
Poa. Naitwa Cecilia Abdalla na umri wa miaka 20. Natokea Arusha.
Okay, kwa nini bado uko na Iputo?
Mimi nimempenda by the way jinsi alivyo na muonekano wake. Nimempenda.
Kwa hakuna kitu kingine kwenye maongezi yake wakati anajielezea.
Maongezi yake kila kitu, muonekano, kila kitu yalivyo, mimi kwangu nimekubali. Na ninaweza nikaa naye kwenye mahusiano na kupambana navyo kama vile alivyosema yeye ninaweza.
Unajua nini kuhusu mahusiano?
Kuhusu mahusiano, uvumilivu, pia kuishi kwa upendo na kumvumilia hata mwanaume uliokuwepo naye kwa hali yoyote ile atakayekuwa naye.
Okay, umemsikia?
Yeah, nimemsikia.
Una chochote cha kuongea hapo labda?
Nilikuwa na swali
Okay, muulize.
hivi, ikatokea nimekuwa kilema ghafla, unaweza ukaishi na mimi?
Yeah, kwa sababu nimekupenda na nimekuelewa hata uwe kwenye hali yoyote, kama nilivyosema hali yoyote mimi lazima nitakuwepo na wewe tu.
Yupo tayari kufa kwa ajili yako, si ndio hivyo?
Yeah.
Okay.
Basi kama hivyo haipingwi, haikatai.
Hamna swali lingine? Sogea hapo. Njoo bidada. Sogea hapo. Okay, kapu ya tatu. Episode ya 15 na nitafuta neno, kapo zinaondoka. Bwana, mmoja tu ndo ambaye kakosa mpaka sasa hivi. Na mimi nataka niseme hivi kitu kimoja. Hapa hatugush na wala sio zush. Kitu ambacho kinaendelea hapa ni kitu ambacho kiko real. Kama uko tayari kupata wa kwako, njoo hapa Big Bongo TV tutakupatia. Una lolote la kumwambia? Before kuwaruhusu muondoke, una chochote cha kumwambia, labda unachotaka kufanya huko nje, kitu ambacho ulisahau kuzungumza mwanzo, akisikia moja kwa moja hapa?
Yaani kitu ambacho naweza nikamwelekeza hapa mbele ya kamera, mbele ya umati wa watu wanaotutazama ni kwamba mimi kupenda najua.
Okay.
Akizingatia vitu ambavyo nimemwelekeza, atanitafuna mpaka atanimaliza.
Na wewe una chochote cha kumwambia?
Yeah. Mimi pia katika maisha yangu nikipenda ninapenda kweli. Hata kama ukiwa kwenye hali gani, kama ukifanya chochote kile, mimi nakupenda na naweza nikaheshimu chochote utakachoniambia, na pia nitakuheshimu, nitakuelewa by the way ulivyokuwepo, ulivyoamua, na mimi nitakuwepo hivyo hivyo.
Kwa hiyo utaishi kama kioo.
Hapana.
Make atakavyoamua naye atakuwa hivyo hivyo. Akinuna utanuna, akicheka utacheka, sio?
Yeah. Tutakuwa kwa pamoja, tutashikamana na tutapendana.
Umesikia? Hakuna komenti nyingine?
Yaani sina comment nyingine.
Okay.
Yeah.
Naomba mkumbatiane. Thank you. Wow, wanapendezana jamani. Ah, makofi basi. Ala. Mimi ni mwaruhusu jamani. Nendeni mpendane, msikilizane, mchekeane kama vioo. Hiyo inaruhusiwa. Na mimi ni mwaruhusu, mnaweza mkaenda tafadhali.
Shukrani sana.
Thank you too.